Taarifa kwa aliyekuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM ambaye ni Paul Makonda ambaye hivi sasa ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Yaani kumekuwa na maneno mengi sana ndani ya chama cha CCM kuelekea katika uchaguzi mkubwa wa taifa la Tanzania, na ikiwa ni mwaka 2025 ambapo watu wengi kila mmoja amekuwa na hoja zake tofauti tofauti kuelekea kwa baadhi ya viongozi ambao wanatamanika kuonekana katika ngazi za juu. Bila shaka watu wengi hawakutarajia kabisa kwamba Paul Makonda yani angekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na watu wanazidi kutamani sana Paul Makonda kutokana na zile jitihada zake, lakini pia upambanaji wake katika idara zote ambazo kila anapokuwa akikabidhiwa, yani kipindi ambacho alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini baada pia kupigwa chini akaja kurejeshwa na kuja kuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM. Bila shaka jitihada zake, ubora wake, ufanisi wake na uzoefu katika chama cha CCM, lakini pia kupitia hoja zake katika siasa ya Tanzania, bila shaka siasa ya Tanzania anaijua vizuri kabisa, yani it's all about politics of Tanzania. Yani bila shaka kwa Paul Makonda ni kama maji tu, yani ni kama kumsukuma mlevi kwenda tu mbele, lakini bila shaka watu wanazidi kutamani sana sana, yani katika uteuzi wa Paul Makonda, yani ni heri akatupwa na kuwekwa kongosho na jipu la kuweza kutumbuliwa kwa mwaka 2025 ili mradi aweze kulamba uteuzi mzito. Yani kuna baadhi ya watu ambao hawatosheki na wala pia hawajalizika kwa Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Yani bila shaka kutokana na ubora alionao, yani anastahili zaidi, yani ngazi ya juu kabisa kutokana na ubora na ufanisi ambao unazidi kuonyesha. Lakini cha msingi tukutane kwenye komenti za hapa na pale, lakini hayo ndio yalivyokuwepo katika komenti za watu mbalimbali za mitaani na sehemu kadha wa kadha kuhusiana na Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha.